Tunajisahau, tunapelekwa sana na wakati.
Okay. Oh yes.
Yaani unaona kabisa huu wakati nilioko sio kama wa zamani, lakini tunasema kwamba Injili ni ile ile jana, leo na hata milele.
Mm. Yes. Mm, leo na yeah.
Na mtu hata anayefanya gospel anamtumikia Mungu, kwa hiyo lazima awe mfano mzuri.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo zile fashion za wakati zinazopita, mtu anaona akivaa hivi atakuwa hajatoka kisasa, eh?
Mm, mm.
Kwa hiyo anatafuta vitu fulani kwamba nionekane kidogo mjanja mjanja, pasipo kujua kwamba kuna kitu anakiharibu na mfano unakuwa unapotea.
Mm. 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 Yeah, yeah. Mm. Sawa sawa.
Ya, lakini si sawa.
Mm.
Lazima tujiheshimu, tuvae vizuri ili pia Mungu atukuzwe kupitia mavazi yetu.
Yes.
Yeah.
Wow, safi sana. Natumai wamekupata na kuna kitu fulani ambacho kimeongezeka.
Amen. Amen.
Wewe ni mweusi, baada ya miaka 2 naweza kukuta mweupe.
Ndio.
Hii nao ni sawa?
Si sawa sana.
Okay.
Si sawa sana kwa sababu moja.
Eh. Si sawa sana au sio sawa?
Si sawa, nisiseme sana.
Ah, okay.
Yaani si sawa.
Okay.
Mimi mimi hata leo nadhani nilikuwa naongea na watu fulani.
Kujiongeza rangi. No. Mm, mm.
Unajua sisi tunapenda kumkosoa Mungu, tunaona alikosea.
Mm.
Lakini mpaka Mungu anakuumba, alijua hivyo ndivyo utakavyokuwa vizuri.
Yes. Sawa sawa.
Lakini imefika mahali tunaanza kusema, Mungu alikosea, itakiwa niweke rangi fulani, eh? Yani hajiamini mtu.
Ndio.
Lakini mimi nimeona kwamba vile unavyokuwa saa zingine watu ndo wanapenda zaidi.
Mm. Ni kweli kabisa.
Yaani watu wanakuambia kabisa usifanye kitu fulani. Ina maana hivyo ulivyo ndivyo sawa na Mungu ndo aliona sawa.
Mm. Mm.
Imefika mahali sasa hivi mimi nasikia naona mambo mengi, watu wanaenda kufanya hata surgery, anaenda nani Mungu vile alivyomuumba.
Mm. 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 Sana. Mm. Mm.
Kiukweli huwa nawaza kitu tukifika mbinguni sisi itakuwaje, tutajibu nini?
Okay.
Japo duniani tunafurahi, je, Mungu tunamfurahisha?
Mm. Mm. Da, hii ni mbaya sana na naamini kabisa kwamba kuna kitu pia ambacho tumekipata katika hilo.
Yeah, ndio.
Huwa inakuumiza sana eh?
Inaniumiza sana.
Ulishawahi kuwa muona kasa mpendo, unamjua mpendo akajiongeza?
Yeah.
Okay.
Na nishawaona wengi.
Okay. Unaona umu. Umu.
Umu.
Unaona umu?
Yeah.
Hapa. Umu hapatokagi jeusi.
Haitoki.
Hiyo. Unaona bwana mambo haya bwana.
Yeah. Haitoki.
Watu wanafanya fanya vitu vyao alafu ni vinabaki baki hivyo bwana.
Inabaki, unakuwa umeshajaribu haribu, huna ladha, yani ushaondoa ladha, ueleweki.
Ah, kwa nini vibaki bwana? Eh? Ah, wow. Ni mwanamke wa aina gani Maria Mwamsojo? Eh.
Mimi kwanza kaka, mimi ni mwanamke kwanza najiheshimu sana.
Oh yes.
Yeah, pia mchapakazi sana.
Mm. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Mm.
Pia ni mvumilivu sana.
Oh yes. Hata watu wakikukandamiza sana, wakikuonea sana.
Sana, yani utanionea hata huruma.
Mm. Mm.
Yani ndo nilivyo.
Okay.
Alafu nina upendo sana.
Oh yes.
Nina upendo sana uliozidi mpaka unaniletea madhara.
Mm. Okay.
Yeah.
Du, mpaka madhara.
Na, yeah, mpaka unajua unakuwa una upendo uliozidi alafu mwisho siku unakuletea wewe madhara.
Mm. Mm. Oh yes.
Ndio.
Amazing sana.
Ndio.
Una uwezo wa kumfundisha mtu kuimba.
Yeah, nina uwezo sana.
Una mpango wa kufungua darasa la uimbaji
Yeah, nina mpango. Mungu na jengo.
mtandaoni, jengo. Ooh, amazing sana.
Yeah, Mungu tu anisaidie.
Okay, lakini sasa hivi kuna watu ambao unawatrain.
Wapo, wapo mfano hata ninapokuwa na praise kanisani mara nyingi ndo mtu ambaye niko nao na amelipwa pale, ninategemea wakati mwingine sana, na baadhi ya wadogo zangu ambao pia wanapenda huduma yangu, ninatamani kuwainua.
Okay. Mm. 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 Mm.